Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu iitwayo Omba Omba wa Daraja la Salenda. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Jason alikuwa ameamua kukimbia na ile silaha ambayo alikuwa anaitumia Zuberi. Wakati anakimbia alikuwa anakimbizwa na wavaa suti nyuma na mbele walikuwa wameenda kumkinga. Lengo ni kwamba wamnase baada ya kuonekana anakimbia walipokuwa wanafanya ukaguzi wa kupatikana kwa silaha iliyohusika kuweza kumjeruhi mtoto wa rais. Mambo yalikuwaje? Basi utapata kwa kujua kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hapa ya 10 ambayo ni sehemu ya mwisho kwa msimu wa kwanza, na baadaye hapo utakutana katika msimu wa pili. Mtunzi ni George Daktari, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Nakukumbusha tu kwamba msimu wa pili utapatikana pale SMix app, hiyo ni Android application inapatikana Google Play Store. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677062012 uweze kujipatia simulizi kwa uzuri kabisa bila kukosa msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Kilichoendelea twende pamoja ndani ya sehemu ya 10. Hatutaanza na Mwana Jason, tutaanzia upande wa mtaalam Ebo. Unamkumbuka huyu? Ni mwizi. Lakini mwizi alikuwa anakaribia kunasa kwenye mikono ya bwana mmoja wa kuitwa Kari. Nakumbuka jinsi ilivyokuwa imekaa? Basi tulia. Nakupa mchongo mzima. Ni kwamba Ebo akiwa na wataalamu wake walikuwa wanamjadili Kari. Kila alipokuwa anafungua taarifa zake hazikuonesha kuwa mtu hatari hata kidogo. Walitazama tena na tena, lakini bado hawakuona sehemu yoyote ambayo alionyesha jamaa alikuwa ana elimu au alikuwa anajua chochote kile kuhusu mambo hayo. I say, for the first time naenda kukabiliana na mtu wa kawaida, ila naona kabisa kama vile naenda kunasa kwenye kinywa cha mamba. Halafu ni woga wako tu. Yaani huyo mtu labda tu kinachokutisha ni kwamba ni huo mwili wake tu mkubwa. Hizo nyama nyama tu hizo kaka. Usimwogope, wewe ni ng'ombe tu mjini hapa. No, hebu tufanye hivi. Mkaikamate kwanza familia yake ili mimi mambo yakiwa magumu namwambia familia yake ipo mikononi mwetu. Tumechelewa. Familia yake iliondoka tangu wiki iliyopita. Wameenda nje ya nchi lakini haionyeshi kabisa kama wako nchi gani. Umeona? Umeona? Mimi ninavyoambia huyu mtu alivyo hatari. Mnaona sasa? Hebu subiri kwanza. Kuna message imeingia hapa kwenye simu yangu. Dili inabidi ifanyike haraka sana. Mke wangu anarudi wiki hii hapa na hizi pesa ni kama vile za kwake. Akirudi tu hapa itakuwa ni ngumu mzee. Sinisha kwambia kabisa nataka tutengeneze vijisenti vyangu tu hapa vya pembeni ili kuondokana kabisa na hizi pesa za urithi. Na kuamini sana kamanda wangu. Ebo alimaliza kusoma SMS ambayo ilikuwa inatoka kwa Kali. Alimpa kila mtu akapitia kuisoma. Si tulikwambia, na hata kama mtu ni tapeli anaweza kutapeli wewe kweli? Hebu vaa vizuri, nenda kama mheshimiwa fulani kazichote hizo pesa. Milioni 20 sio pesa ndogo, sio pesa ndogo mzee. Yaani Watanzania na vichwa vizito sana. Yaani kila siku wanaibiwa na watu wanakutana nao mitandaoni lakini hawaachi kabisa kuamini. We, nchi hapa ina watu wamezubaa sana. Yaani huko Ulaya mimi nimefanya kazi miaka 5 lakini sikuwahi kushika bilioni hata mara moja yani. Bongo hapa mwaka mmoja tu nimefikisha bilioni 1. Yaani Bongo mimi sihami kabisa wazee. Maneno sasa jinsi yalivyo mengi. Angelikuwa na trilioni kwenye akaunti kama mimi sijui kabisa angeongea kiasi gani yani. Sasa wewe si ndio legend wa hizi kazi bwana? Anyway, kwa makini tunakwenda huko. Kama mnavyojua kazi yetu bwana inategemea sana mitandao. Inapofika hatua ya kuweza kukutana na mtu ili umtapeli inakuwa ni kazi nyingine tena ambayo inayotaka bahati kubwa sana. Hilo najua brother. Na ndio maana hii hapa ni moja kati ya kazi za kuuza roho. Watu wengi sana wanatuchukia sisi matapeli. Yaani kama tungelikuwa na alama basi tusingeweza kabisa kutembea hatua hata moja. Ukiachana kabisa na ile furaha ambayo tunakuwa tunaipata sisi pale tunapokuwa tumemtapeli mtu, watu tunawatapeli uwaga wanapata maumivu makali sana. Yaani kama mtakuwa ana kwa ana akawa na bastola mkononi basi hawezi kabisa kujiuliza mara mbili, atakuwa hapo hapo yani. Mimi nilianza kufanya kazi baada ya kutapeliwa ada ya chuo. Nilikuwa mshamba mshamba hapa mjini na tamaa ya pesa ilikuwa ni kubwa sana moyoni mwangu. Nilitamani kuwa tajiri nikiwa na umri mdogo tu, lakini sikuona njia halali kabisa ambayo ingeweza kunifanya kufika hapa kwa njia ya haraka sana. Nilienda kusajili laini nyingi sana za simu. Nilianza kutuma message kwenye magrupu ya Facebook nikiwadanganya watu kwamba nitakuwa naunga kwenye magrupu, lakini mwisho nilikuwa nawatumia message za kutuma kwenye namba hii hapa. Pale mwanzo niliokota wazembe wengi sana na kutoka na pesa zao tu. Nilipoona kwamba wanaanza kunifuatilia, niliweka simu pembeni na laini zote nikachoma moto. Pesa ya kuipata kwa wizi ni pesa ya hovyo sana, kwani hauwezi kabisa kuitumia kwenye mambo ya maana. Nilitumia kwenye mambo ya anasa tupu yani. Siku moja nikutana na yule mwizi mwenzangu yule ambaye aliniibia mara ya kwanza kabisa, sikumkasirikia wala nini. Na alinichukua kwenda na mimi Ulaya, huko ndiko ambako alikoenda kunifundisha wizi. Huwa kimachomacho kabisa yani. Nimeshawaibia watu wengi sana. Ila kuna dada mmoja hivi nilimuibia, alilia sana kiasi kwamba alichanganyikiwa kabisa. Wakati akiwa anavuka barabara akagongwa na gari na alikufa pale pale muda mfupi baada ya kumtapeli. Usiku ule sikulala kabisa. Nilikesha nalia na kumwomba Mungu anionyeshe njia nzuri ya kuacha hii kazi. Nilijutia sana ile siku. Cha kushangaza, baada ya kulala na kuamka tu, nilijikuta naanza kumtafuta mtu mwingine wa kumbabua tu, na pale ndipo nilipojua kabisa kwamba hii kazi siwezi kabisa kuiacha. Lakini naamini ipo siku nitaacha tu hii kazi na maisha yaendelea tu kama yalivyokuwepo hapo mwanzo, japo tapeli waga na staff tu akifa. Na bora ya mwanangu. Mimi siku ambayo sitakuja kuisahau kwenye hizi kazi, nilimtapeli mama mmoja hivi Mkatoliki, kumbe zile pesa bwana zilikuwa za kituo cha watoto ambao walikuwa wanaenda kupewa matibabu ya haraka. Pesa hazikutumwa, yule mama alipoteza maisha kwa mshtuko mkubwa sana wa moyo. Wale watoto wote walifia pale pale kituoni kwao. Kwa kweli ilinipasua sana moyo wangu. Mimi pia niliondoka na machozi na nikaapa kuanzia ile siku nitaacha kabisa kutapeli. Lakini kulipokucha tu nikapokea SMS kutoka kwa mzee mmoja hivi ambaye nilitaka kumtapeli. Basi nikaona bora wewe wa mwisho. Nikajikuta kila ambaye anakuja mbele yangu mimi nasema kwamba ni wa mwisho wa mwisho, mpaka leo sijaacha. Wote mna afadhali jamani. Mimi nilimtapeli pesa za kiwanda kimoja hivi cha kutengeneza mafuta ya kupikia huko Singida. Alitangulia mwenye kiwanda kufa. Wakulima ambao walikuwa na mdai mtu huyo, familia zao ziliishi maisha magumu sana. Nilijikuta naenda kupeleka kiasi cha pesa kwenye zile familia, na wakati nikarudi Dar es Salaam niliapa kabisa nitaacha hii kazi. Kiukweli sijui ni namna gani tu sijaacha mpaka leo, ila kiukweli ni kwamba nitaka kabisa kuacha kabisa hii kitu. Kuna vitendo binadamu waga tunavitenda, lakini pia tunatamani kuviacha, vipo vingi sana, lakini hatuwezi kabisa kuachana navyo hivyo vitu kutokana na kwamba tayari vimeshatuingia kwenye damu. Hiyo ipo kwenye biashara haramu na hata kwenye starehe za kawaida tu. Ebo pamoja na kundi lake la matapeli mitandaoni waliwahi kabisa kutamani kuacha, lakini ilishindikana kutokana na kwamba tayari ilikuwa ipo kwenye damu. Brother, hebu ngoja mimi nikaangalia tu mgodi wangu kule wa mwisho kabisa. Nikifanikiwa tu hapa kwa huyu naacha kabisa kufanya hizi kazi. Na hapa haki tena yani. Wewe kuacha uwezi. Namna ulivyo na bahati na ng'ombe walionona wewe. Nitaacha wazee. Uwezi yani. Kama umeweza kabisa kuwaibia mpaka Orient, unadhani kabisa unaanzaje kuacha wewe? Sasa wale si ng'ombe tu wale. Bosi wa kampuni kubwa kama ile anatembea mikono mikavu. Yule ndio ng'ombe kuliko ng'ombe wote hapa dunia, hapa tauni. Alama za vidole anaziacha kila kwenye chupa na glasi ambayo anakuwa ameishika. Kwa nini sasa nisimuibie? Anaenda bwana ukafanya kazi yako. Sisi tunataka tu vya juu juu hapo kutokana na kazi utakao umefanya huko bwana. Ebo alitoka na kuingia kwenye gari, safari ya kwenda kumtapeli Kali ilianza. Njiani alikuwa na tabasamu na kuona usiku mmoja tu mtu mwenye bilioni 10 amejaa kwenye target yake. Kali alikuwa ameshafika eneo la kukutana na muda wote huo alikuwa anamsubiri tapeli huyo. Alipogeuka aliweza kumuona mtu huyo akiwa anaingia kwa mbwembwe ndani ya kumbio. Kali alipunga mkono na jamaa alijiongea kuja alipo mtu huyo. Yaani tapeli anamwendea tapeli konki, muhuni wa katikati ya mji. Mambo yatakuwaje? Hebu tuiache hiyo hapo. Tuje upande wa bwana Zorazorano. Huyu ni rais ambaye alikuwa na mawazo mengi sana. Aliagiza walinzi wake wamwambie Kazadi afike mahali hapo, kuna jambo alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Taarifa zilimfikia Kazadi, hakuchukua hata nusu saa, tayari alikuwa yuko mbele ya mheshimiwa akiwa anasubiri kusikiliza jambo ambalo alikuwa ameitiwa. Yule kijana ambaye nishauri nimtafute alifanya ile kazi, ila sasa amempiga mwanangu na ile misumari yake ile. Aliongea mheshimiwa rais huko akiwa anafungua bunda jipya la karata waanze kucheza. Mtoto wako alishachagua maisha ya unyang'anyi. Vitu kama hivi ulitakiwa kabisa kuwa navyo tayari. Bado alitakiwa kumheshimu yule, ni mtoto wangu mimi. Angetaka heshima angebaki ndani ya mipaka. Kwenda kucheza na wale watu ni hatari sana. Atalipia na yeye. Siwezi kabisa mimi kumwacha aendelee tu kutembea kwa miguu yote miwili wakati mtoto wangu mimi anatembea kwenye kitu cha kusukuma. Hauna watu wa kuweza kushindana na kile kiumbe kilichoamka kutoka kwenye usingizi wa kifo. Nani huyo?
Kuna mtu anaitwa Jason. Najua unajua kwamba aliingia akiwa kama mgonjwa baada ya kupigwa risasi nyingi sana. Kwa sasa hivi yuko hai na anaendelea vizuri kabisa. Yule sasa ndo atakaye kuharibia kila kitu iwapo kama utashindwa kujikontrol na hasira zako. Nimetuma G9 wakamkamate yeye na watu wake wote. Nadhani kabisa kazi itafanyika haraka iwezekanavyo. Sio kweli, hao watu wako hapa watarudi wawili au watatu, wengine wote atawavunja miguu na shingo. Mimi naenda zangu. Kazadi alinyoka na kutoka nje. Rais alibaki anashangaa kwa nini kijana huyo aliamua kukatiza maongezi yao. Alifikiria sana, akaona ni bora tu aende kwa Daktari Wakumbukwe ambaye alikuwa anaamka sasa, anaendelea vizuri. Alifika hospitalini na kumkuta akiwa amekaa tu anaongea ongea na Elia. Elia alishangaa sana kuona rais huyo amefika hapo kuonana na Daktari Wakumbukwe. Kitanda cha Elia kilitolewa na kupelekwa sehemu nyingine kabisa. Alibaki rais pamoja na Daktari Wakumbukwe. Rais alimsimulia mkasa wote namna ilivyokuwa mpaka ikapeleka mtu wake kupigwa misumari ya nguvu kiunoni na mguuni. Huyo alimpiga hiyo misumari ni sniper mmoja hatari sana. Yaani kwa ukanda huu tuliopo hamna kama yeye. Angelikuwa peke yake mngeweza kumkamata, lakini kama yuko na Jason ni bora kabisa ukawapigia simu watu wako warudi tu, maana yule mtu ni hatari sana. Mimi ninavyojua ni kwamba hao watu 9 wako wakichafua hatarudi hata mmoja. Harudi hata mmoja hapa. Na kama ulivyosema kwamba uliwatuma jana, kama utawapigia simu na ukampata hata mmoja, basi niamini mimi huyo atakayepatikana ana bahati kubwa sana. Kwa nini nasema hivyo? Yule anatoka kwenye jeshi la Urusi, tena ana nyota ya dolphin mabegani mwake. Watu uliowatuma walitakiwa kuwa 45 ili mzani uweze kubalance, lakini sasa umetuma watu wachache sana ambao kwake ni kitu cha dakika 10 tu, iwapo kama ataamua kutumia uwezo wake mpaka mwisho. Sawa, lakini unajua watu wangu wewe? Yaani huyo mtu unayemsifia akiingilia hiki kitu atavunjwa vunjwa tu viungo vyake vyote. Tusiandikie mate na wakati wino upo. Hebu fanya kuwapigia uone kama wanapatikana. Rais akaendelea kucheka na kuanza kupiga simu kwa makamanda wao wa kikosi hicho cha G9. Simu iliita muda mrefu bila kupokelewa. Huyu simu inaita tu bila kupokelewa. Achana naye huyo, lazima tu itakuwa ameshakufa. Hebu mpigie na mwingine hapo ambaye unaweza kuwa na ana bahati, labda anaweza kuwa na bahati zaidi kwenye kundi la watu wote au 9. Rais akapiga namba zote zilikuwa zinaita bila kupokelewa. Haraka sana akapiga simu kwa mkuu wa kitengo cha usalama na kumwambia afuatilie watu hao watakuwa wako wapi. Ungeniuliza kwanza. Jason akiingia kwenye vita na wewe ni hatari sana hata kwa maisha yangu mimi. Hebu shukuru Mungu hata huyo mtoto wako mwenyewe amekuachia, la sivyo angeshamfyekelea mbali. Tunafanyaje sasa? Hapa usichukue hatua yote, muache kwa sasa hivi. Naamini kabisa anafanya mpango urudi Tanzania. Muache tu aondoke kwenye ardhi yako, la sivyo atakuharibia vitu vingi sana. Jason anataka kumtafuta mtu mmoja ambaye anapambana kuibia Tanzania kwa sasa, hivyo usikae kabisa kwenye njia yake, ni hatari sana. Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Rais aliondoka hospitalini hapo na kurudi zake Ikulu. Njiani alikuwa anajiuliza alianzaje kuwashambulia wale vijana wakati anajua kuwa kosa lilikuwa kwa mtoto wake. Moyoni alikuwa na sari kimoyomoyo Jason awe amewaacha hai walinzi wake, isije ikatokea kwamba amekufa, itamuuma sana. Baada ya Jason kushuka kule bondeni sasa akiwa na lile begi lililokuwa na ile silaha ambayo alikuwa anatumia misumari mizito kufanya kazi yake kisawasawa. Aliingia mpaka kwenye vijiji, alikatiza mbio kweli kweli. Nyuma yake jamaa walikuwa wanakuja kwa kasi sana. Aliendelea kukimbia, alijua afika kabisa huko mbele lazima patakuwa na pori, na huko ndiko ambako watu hao wangeenda kukutana na chamoto. Jason alikimbia kwa kasi na kuacha mbali kidogo. Alikuwa ameshaingia ndani ya pori hilo. Jamaa waligawana maeneo kumtafuta watatu watatu. Walijiamini kama vile watakuwa watatu wanaweza kabisa kumkamata Jason. Leo Jason kwa mara ya kwanza kabisa anataka kutuonesha uwezo wake halisi wa kukabiliana na watu. Alienda ndani kabisa akavua shati lake. Mwili wake ulikuwa na makovu mengi sana ya risasi. Alifanya mazoezi hapo kwa saa nzima. Mwili ukavuja jasho licha ya kuwa ndani ya polilo kulikuwa kuna kabaridi fulani hivi sio kwa kawaida. Alifungua lile begi na kutoa ile bunduki ikiwa ipo vipande vipande. Aliipanga mpaka ikapatikana bunduki kamili. Alipachika misumari 6 ya nguvu. Alitikisa tikisa ikapiga kelele bwana. Alisikia mchakacho wa hatua za mtu zikiwa zinakuja upande wake.
Alipogeuka alikutana na mguu mzito wa nguvu kwenye kifua chake. Alirushwa akaenda kujigonga kwenye mti mkubwa. Akajiweka sawa, kainua kichwa, alikutana na mateke mazito mawili yalimtupa tena pembeni. Bunduki haikuchomoka mikononi mwake. Alijibeba kwa mkono mmoja akaruka juu. Mwanaume mmoja akapita chini kwa nguvu, akadhamilia tumbo tena kwa miguu miwili. Alikuja mmoja na kumpelekea ngumi nyingi sana kama cherehani usoni, lakini hakufanikiwa kugusa sura ya mtu huyo. Jason alizungusha bunduki na kumtwanga na kitako cha bunduki mtu huyo, alipasuka pua yake. Alijishika na kuiona damu, hakuamini. Jason alizunguka kwa teke moja la nguvu na kumchapa tumboni. Alikwenda kwenye mti ule ule, lakini kasi yake ilikuwa ni kubwa. Alijibamiza kiuno kwenye mti huo, kuinuka mwenyewe eneo hilo ilikuwa ni ngumu sana. Wenzake wawili walipoona ile kasi ambayo jamaa akaenda nayo kwenye mti walishangaa sana. Mmoja alikuja kwa kasi akadunda na kwenda juu akiwa anakuja na ngumi nzito ya mkono wa kulia. Jason alimkwepa mtu huyo, akajikuta amekosea balance ya mwili wake, akateleza na kwenda chini kutokana na nyasi kavu ambazo zilikuwa zimezagaa hapo hapo chini. Jason alizunguka hewani kwa mtindo wa sarakasi ya kimbunga na kwenda kutua na goti kwenye kichwa cha mtu huyo, kilizama kwenye nyasi kavu. Kwa hakika kama ardhi hiyo ingelikuwa ni ngumu, basi alikuwa anapasua kichwa. Yule mtu ambaye alikuwa amebaki hakutaka kubaki, alianza kukimbia huku akipiga kelele za kuomba msaada. Jason alikuwa na uwezo kuliko hata Zuberi. Alichochea bunduki yake na kumlenga mtu huyo kiunoni, akaenda chini na kupiga ukunga wa maumivu makali sana alikuwa anayapata kutokana na msumali huo kunasa kwenye mfupa wa kiuno chake. Shenzi, mnanichelewesha tu kufanya kazi yangu mimi. Nahangaika na nyie vibaraka wa watu. Jason aliokota shati lake na akalikunguta na kulivaa. Alichukua begi lake na kutaka kuondoka. Alishikwa begani na mkono wa mtu. Alipogeuka alikutana na ngumi ya mtu ikiwa inamjia. Alikuwa ni mwepesi kuliko hata huyo mtu. Alikwepa na jamaa akaja kujigonga kwenye kifua chake. Alikamata kichwa cha mtu huyo na kukizungushia huko. Ha! Wale watu wa G9 walishangaa namna kichwa cha mwenzao kilivyozungushwa. Jason alikuwa amebadilika na sasa pua zake zilikuwa zinaanza kusikia harufu kali ya damu za watu hawa. Nyie ni wauaji. Mmeua watu wengi sana ambao hawana hatia. Nawapa dakika moja tu kila mtu aweke simu yake chini na awe anakimbia kwa uwezo wake wote, la sivyo vichwa vyenu vyote nitabaki navyo mimi. Jason aliongea kauli ambayo iliwakata maini watu wa rais. Alianza kuhesabu. Upepo ulianza kuvuma ghafla, miti ikawa kama inashangilia, majani yalikuwa yanaruka yanachanika na vumbi jingi ambalo lilitosha kabisa kuweza kuwachanganya wale watu. Ilikuwa ni saa 5 asubuhi, lakini ghafla kiza kilitanda pale msituni. Walianza kutafutana, wakiitana majina. Walifanya hivyo kwa muda mrefu mpaka wakachoka wakakaa chini. Walishangaa jua kuanza kuchomoza tena. Jason hakuwepo eneo lile na wale watu walikuwa wamelala pale pale porini. Vichwani moja kwa moja walihisi Jason pengine alikuwa ni jini. Walijipapasa mifukoni, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na simu mfukoni. Waliokota wenzao watatu ambao walikuwa wana majeraha makubwa kwelikweli, pamoja na ule mmoja ambaye alikuwa ameshakufa kwa kwenda kuingia kwenye mziki wa Jason bila kujua kwamba alikuwa ameingia kwenye kifo. Kabla ya hapa nilikuwa siamini kama kuna uchawi na majini, lakini kuanzia sasa hivi nitaamini majini yapo na yapo kwenye mili ya binadamu. The same to me brother. Yani hivi kweli kabisa usiku mzima tulikuwa tunatafutana tu pale bila kuonana tu, kama sio uchawi ule ni nini, ni kitu gani kile? Ah, yule sio jini ila na nguvu za kichawi. Na nguvu zake sio za kawaida. Mimi nilimuona wakati akiwa anafumba macho mara 10 ndipo upepo ukaanza. Nikajua hapa kama hatatupotezea kuzimu hapa basi tutakufa kifo cha usingizini. Na ndio maana nilikuwa najitahidi sana kuita majina yenu ili mtu asipotee kati yetu. Ha, I say. Unaweza kutokezea kuzimu hivi hivi. Oh, kuna uchawi unaitwa kukuyanga kumba. Yaani mtu akifanya yake pale wote mnakuwa misukule tu wake bila kujali una kinga au huna. Du, I say yule jamaa mimi I say nilihisi kabisa alikuwa sio mtu wa kawaida kabisa. Uliona kile kichwa alivyokizungusha kwa nguvu? Ah, ukiachana na zile nguvu zake za giza, kuna watu wana nguvu kiasi kile wewe. Yaani mtu kama yule akikukamata tu wewe na unene wako wote huo, anakurusha kule mbali kama karatasi. Akikupiga ngumi au teke nadra sana kupona. Vijana kutoka kwenye kundi la rais alilolipa jina la G9 walikuwa wanamjadili Jason ambaye alikuwa amewapiga kombora wakajikuta wakiwa wamelala polini.
Jason aliondoka eneo lile mida ile ile na kuacha akiwa anatafutana yeye alikuwa amekwenda zake mpaka hospitali. Aliongea na Dr. Akumbuke kwa muda kisha alimkabidhi simu zote za wale watu. Hii ndio maana Dr. Akumbuke alikuwa anamwambia rais, hebu jaribu kuwapigia tu watu wake kuona kama walikuwa bado wapo hai. Alikuwa anajua kila kitu na alishaambiwa na Jason. Jason hakutaka kuondoka kabla hajaonana na Anna. Alienda mpaka alipokuwa amelala binti huyo juu ya kitanda chake. Mwili wa Jason ulikuwa na maajabu kidogo. Kila baada ya kutumia nguvu zake za ajabu, basi mwili wake ulikuwa unakuwa baridi kama maiti. Alienda mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa mtoto huyo wa mheshimiwa rais. Alichungulia na kumuona mlinzi akiwa anasinzia. Alichokifanya ilikuwa ni kuvua kofia yake na kuvaa miwani, akajikoza kwa nguvu mpaka yule mlinzi akashtuka pale kwenye kile kiti chake. Aliposimama na kumuona mtu akiwa na miwani, alifungua mlango. Jamaa alipoingia ndipo aliposhangaa. Alipotaka kubonyeza kitufe cha alamu ya hatari alishindwa. Alikamatwa mkono alafu akakunjwa kwa nguvu kwelikweli, akapigwa ngumi moja tu. Alinywea mpaka mwisho akalazwa vizuri kabisa kwenye kiti chake. Jason alimshika shingoni binti huyo. Ana alipohisi mkono huo aligeuka upande wa pili. Hakutaka kabisa kuonana na mtu huyo. Ana, hii ni kazi tu. Na najua kabisa unajua nisingeweza kuruhusu mtu akakuua bila kujali kwamba nilikuwa nipo kwenye hali gani. Jason aliongea kwa upole sana huku akiwa anashika mkono wa binti huyo ambao bado ulikuwa na mshono mkubwa sana baada ya kupigwa risasi na polisi ile siku ambayo alitaka kumaliza Dr. Akumbukwe. Ana alikuwa bado amenuna. Watu hawa wana story kubwa kidogo imejificha nyuma ya macho ya watu ambao hawajawajua kabisa wa watu. No, no, Jason, just let me live my life. I don't need you anymore. Go back to your country. You to stay here will never stop me to do what I'm doing right now. Just go, Jason. I don't need you. Alimaanisha kwamba hapana Jason, hebu niache tu niishi maisha yangu. Sikuhitaji tena Jason. Rudi nchini kwako tu. Wewe kuishi hapa hakutakufanya mimi niache kufanya kile ambacho mimi nafanya kwa sasa. Nenda Jason, mimi sikuhitaji. Ana alijibu huku akiwa anashukwa na machozi kwenye mashavu yake. Jason moyo wake uliingiwa na huruma sana ndani ya moyo wake. Hebu acha hasira. Acha hasira basi, nisikilize mimi nataka kusema nini ndio uweze kunijibu. Sitaki Jason. Nitapiga kelele huku hapa. Tena umeona kamera kabisa ile pale? Wanakuona kabisa, muda si mrefu watakuja hapa kukukamata. No, hawezi kuja. Si unajua kabisa kwamba nikiwa na baridi kama hivi hakuna kamera inaweza kuniona. Nisikilize Ana. Nisikilize ninachotaka kukuambia. Hey Jason. Umetumia tena zile nguvu zako? Ya, nimetumia Ana. Sihitaji kabisa kuua watu wengi zaidi tena wasiokuwa na hatia. No, no, no Jason. Unakubali kabisa kupunguza mwaka kwa ajili ya kuepuka kuua tu watu ambao wanadhamiria kabisa kuua wewe? Achana na hilo Ana. Kesho naenda zangu Tanzania. Nataka nikamaliza ni kabisa na ile kazi yangu kabla sijakaa na kula miaka michache yangu iliyobaki. Na ilikuwa ni ahadi yako kwamba miaka hiyo michache utakula na mimi. Yes, but you don't need me anymore. So I thought I will do it with another woman. Akimaanisha ndio, ila ilikuwa ni ahadi yangu, ila kwa sasa hivi haunihitaji tena. Nadhani kwamba nitafanya hivyo nikiwa na mwanamke mwingine. Ha? Nani amesema hicho kitu? Unatakiwa kutimiza kile ambacho ulichoniahidi. Wewe mbona haujatimiza kile ambacho ulichoniambia? Nitamwambia mamangu kwamba anifundishe kila kitu ambacho mwanamke anayetaka kuingia kwenye ndoa anatakiwa kuwa navyo. Mamangu ni first lady kwenye hii hapa nchi, but ameshindwa kabisa kuwa mama bora kwa mwanae. Ila nadhani kabisa this time atajaribu. Nitamwambia mama afanye kwa ajili ya ndoa yangu mimi, please don't die. Usijali. Nitarudi kwa ajili yako. Kikubwa tu ni kwamba usiendelee kufanya kile kitu. I need a kiss please. Akimaanisha kwamba nahitaji unibusu tafadhali. Ana alibadilika ghafla na kujikuta amechangamka baada ya busu zito kutoka kwa jamaa. Tusichokijua kati ya Ana na Jason ni kiza kinene hadi mwenyewe amenichanganya watu. Natamani mwili wako joto lake lirudi ili tupige picha, lakini hata iwezekani jamani. Aliongea Ana huku akiwa anatoa simu yake. Alipopiga selfie alitokea peke yake. Hiyo ilimsikitisha sana Jason. Aliona bora kuaga na kwenda zake tu, la sivyo mtu atadondosha machozi hapo. Jason, please don't die. And I do this for you. If you will finish it safely, come back in Zimbabwe and marry me. I will wait for you, Jason. I love you. I love you, just. Ana alikuwa anamaanisha kwamba Jason, tafadhali sana usife. Nafanya hiki kwa ajili yako. Kama ukimaliza hiyo kazi yako salama, tafadhali rudi Zimbabwe na unioe. Nitakusubiria Jason. Nakupenda, nakupenda Jason.
Ana alishindwa kumaliza, aligeuka upande wa pili na kuanza kulia. Jason hakugeuka, alifungua mlango na kutoka. Alitoka kwenye hospitali hiyo na kwenda zake kwenda kuungana na watu wake. Safari ya kurudi nyumbani ilitakiwa kuanza usiku huo huo. Kuondoka leo imeshindikana. Nadhani kwamba tungesubiri kesho jioni tunaweza kupata ndege. Zuberi alimwambia Jason huku akitaka kumgusa, lakini Jason alimkataa kwa kurudi nyuma. Tunaondoka usiku huu. Zuberi, hebu jiandae. Jiandae kuendesha gari. Tutapitia Zambia mpaka Dar es Salaam. Hapa pana umbali wa kilomita 2235. Kama utaendesha kawaida basi tutafika baada ya masaa 35. Lakini tuko na gari yetu, hivyo nahitaji kabisa ndani ya siku moja tu tuwe tumeshafika. Kila mtu ajiandae, gari iko tayari. Jason alibeba vitu vyake na kuongoza njia mpaka ilipokuwepo gari moja hivi ilikuwa na namba maalum. Njia nzima wasingesumbuliwa. Waliingia kwenye gari na safari ya kurudi Tanzania ilianza. Jason alikuwa anatamani kumtia mikononi Mr. Ladislaus kabla hajaleta majanga yote ndani ya nchi. Hospitali alikuwa amemwacha Ana, mama yake aliingia ndani ya kile chumba, palikuwa na sintofahamu ambayo alikuwa anataka mtoto wake amueleze. Ana alijaribu kumficha ficha mama yake, lakini mama yake alimtoa hofu kuwa hiyo itakuwa ni siri ya kwao peke yao. Jason, nikutana naye hapa hapa ndani ya hili jiji kule Jacaranda Street. Asubuhi moja hivi baada ya kutoka kwenye mapombe yangu huko ambayo hayanaga mbele wala nyuma, nilimwona mwanaume mmoja hivi akitembea pembeni ya barabara. Nilisimamisha gari kwa kuwa nilikuwa nimelewa. Nilimuomba kwamba anipeleke kwenye guest house yoyote ile, kwani pesa ilikuwepo. Alikubali na alinipeleka mpaka kwenye ile guest house. Nilikuwa nimelewa sana, kama angelikuwa ni mtu mbaya basi angenibaka, maana sehemu zangu za siri zilikuwa zinaonekana wazi kabisa kutokana na zile nguo ambazo nilivyokuwa nimevaa pale ninapokuwa nimeenda kunywa pombe. Hakunifanya chochote kile cha zaidi, aliniacha tu na kwenda zake. Siku ya pili nilikutana naye sokoni, siku ile ambayo nilikuwa nataka unifundishe kupika. Siku ile alinishangaa sana. Kwa hiyo unaishi wapi na mbona hujabadili nguo tangu ile siku? Nilimuuliza swali ambalo lilimfanya tabasamu. Aliniambia kwamba ana nguo zile zile tu zilizokuwa mwilini mwake. Majibu yake yaliniumiza sana moyo, lakini tabasamu liliushinda moyo wangu. Hata tulipokuwa tumeachana tangu pale, moyo wangu ulikuwa unadunda tofauti sana kila nilipokuwa na likumbuka tabasamu lake. Baada ya wiki nilimchukua na kumpeleka kwa Dr. Wakumbuko ambaye alimkubalia kuishi naye kwa kuwa alikuwa ni Mtanzania mwenzake. Tuliingia kwenye mahusiano mimi na yeye, na ndio maana uliona kwamba leo alikuja kuniona, na utanisamee tu kwa yote ambayo uliyoyaona hapa. Yote sawa, lakini bado nataka uniambie kwa nini yule mtu nimewapiga picha mkiwa wawili, lakini kwenye picha umetokea peke yako. Asiwezi kuambia chochote kuhusu hicho kitu unachotaka kujua. Hebu fanya mambo mengine. Ana ni jina langu mama Ita, ukichoka utakaa chini kabisa ufanye mambo mengine. Ana alikataa kabisa kutoa siri hiyo kwa mama yake. Mama alifoka, lakini wapi, Ana alikataa kabisa kuongea chochote. Mama aliondoka hospitalini na kwenda kuuliza sehemu nyingine, lakini watu walihisi kama anaongea kitu ambacho kilikuwa hakipo kwenye dunia ya kawaida. Aliamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mama huyo licha ya kwamba alikuwa ni msomi, lakini bado alikuwa anapenda sana mambo ya masangoma haya. Alifika kwa mtu huyo aliyekuwa anamwamini sana, kila anapompigia manyanga basi alikuwa anapata majibu sahihi kabisa. Huyo ni mtu wa kawaida, lakini ana nguvu ambazo akizitumia anakuwa hawezi kabisa kuonekana kwenye kamera wala vioo mpaka wiki itakapopita. Mganga aliongea na kumfanya mama Ana asirizike kabisa. Aliona kama vile mganga anabatisha batisha hivi. Mganga, sasa si uniambie tu ukweli kama huyo mtu sio mtu ni jini. Usibishane na mizimu. Nilichokuambia ndio hicho hicho. Kijana huyo ni mtu safi kabisa, kwamba anafikia kupunguza miaka yake kuishi ili tu kuepuka kumwaga damu za watu wengine. Kivipi? Hebu sogea hapa nikuoneze hapa. Mama Ana alisogea mpaka alipokuwa mganga. Alichoambiwa na mganga alishangaa mno. Haraka alinyanyuka na kutoka kwenye kibanda cha mganga huyo, alikimbia mpaka lilipokuwa gari lake na mlinzi wake alimwambia awaishe gari hospitali, anahitaji sana kumuona mtoto wake. Bwana we. Basi tuiache hiyo mada. Twende upande mwingine. Tuko Tanzania tumetoka Zimbabwe. Waziri wa ulinzi baada ya kumpa kibano kikali ambacho kilimfanya Frank kutoa siri kwa Mr. Ladislaus, ndio omba omba halisi. Alikwenda kuonana na Mr. Ladislaus. Alifika, alienda peke yake bila kuwa na mlinzi hata mmoja. Alifika na kumkuta Mr. Ladislaus anafanya mazoezi ya kutembea.
Miguu yake ilikuwa bado mizito kidogo. Mr. Ladislaus alipomuona tu waziri huyo alishangaa kidogo, kwani tangu ametoka Loliondo hakuwahi kabisa kuongea na waziri yoyote yule. Aliwaambia walinzi wake wote waondoke, anataka kuongea na mheshimiwa huyo, kwani walikaa kwenye kiti hapo nje na mazungumzo yalianza. Waliongea kwa sauti ya chini sana. Mara ya kwanza kabisa alikataa kata kata, lakini mwisho aliamua kukubali tu. Ni kweli kabisa. Nijaribu kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi siwezi kabisa kufanya tena. Nimepoteza umri wangu wote wa ujana kwenye kuifanya hiyo kazi ambayo mwisho naelekea mwishoni kabisa mwa maisha yangu, nagundua kabisa kwamba hakuna ambacho nitapata, hivyo nimeamua kabisa kuachana nayo. Mr. Ladislaus aliongea maneno hayo kama ya kweli, lakini hayakuwa ya kweli, hayakuwa na ukweli wowote ule. Na waziri wa ulinzi alikuwa anajua kila kitu, kwani Frank Kibano kilimfanya akatapika kila kitu ambacho alikuwa anakijua juu ya Mr. Ladislaus. Una uhakika na unachokisema? Ndio, na uhakika kabisa. Na wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kukuambia kila kitu. Sikuwahi kabisa kumwambia mtu yoyote yule hii hapa siri iliyopo ndani ya moyo wangu mimi. No, useme hivyo. Utajaribia. Kwanza naomba kabisa utambue mimi pia nahitaji chochote kitu iwapo kama mpango wako utakamilika. Hivyo ndo maana unaona kabisa kwamba nimekuja hapa peke yangu. Sina mpango wote kwa sasa. Nilishafanya kila mbinu na ikashindikana. Okay, sawa. Kwa kuwa umegoma kuniambia kwa hiari yako, basi utaniambia kwa lazima. Waziri wa ulinzi aliingiza mkono kwenye koti lake la suti haraka sana, Mr. akachoma bastola yake na kumweka chini ya ulinzi akizani waziri alikuwa anatoa bastola. Alishangaa akitoa picha 4 na kuziweka mezani. Mr. Ladislaus alipoziona jicho lilimtoka haswa. Umempata wapi huyu mtu? Umemjua vipi huyu mtu? Mr. Ladislaus aliongea huku akiwa anatetemeka baada ya kushika picha mojawapo. Waziri alianza kucheka kwa dharau. Mr. Ladislaus alitokwa na jasho jembamba. Picha ambazo zilikuwa ziko mezani hakutarajia kabisa kuziona kwa mtu yoyote yule zaidi yake. Kwa hiyo upo tayari kabisa kunigawia chochote kile kwenye mchongo wako tu, au bado utaendelea kunidanganya? Ilikuwa ni swali gumu sana kwa Mr. Ladislaus wakati alikuwa anaona anacheza mchezo wa draft na vipofu, kumbe kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amefumba macho lakini alikuwa anaona vizuri sana. Je, atakuwa tayari kumpa kitu chochote kile waziri au ataacha na sisi tujue mchongo wake? Eh? Basi ngoja tuendelee kucheki. Bado tupo katika sehemu ya 10 msikilizaji. Kumbuka na kuambia kwamba sehemu ya 10 ni mwisho wa msimu wa kwanza. Na msimu wa pili tutakuwa nao kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini tutakuwa nao pale kwenye S Mix app. Hii ni Android application inapatikana Google Play Store. Ingia kule search S Mix app, hakikisha unaunganisha na kuwa neno moja S Mix app yenye p mbili mwishoni, utaipata application yetu kwa uzuri kabisa. Au sio? Unaipata simulizi kule. Kama unatumia iPhone basi tu kwenye burudani. Tucheke kupitia 0677 062012 ujipatie simulizi kwa uzuri kabisa. Omba omba wa daraja la Salenda. Tunaendelea na sehemu ya 10 msimu wa kwanza wa simulizi kujua nini kiliendelea. Basi bwana, tunahamia upande mwingine wa simulizi yetu kutokea hapa. Tuko upande huu hapa. First Lady namuongelea Mama Ana alienda mpaka hospitali. Hakumkuta mtoto wake, alipewa taarifa aliondoka hospitalini hapo na babake baada tu ya kuona amepata nafuu na sasa anaweza kuugulia nyumbani. Safari ilikuwa ni ya kwenda nyumbani sasa. Alimwambia dereva anahitaji kuendesha gari kwa kasi, alihitaji kumwahi mtoto wake. Hakuwa na askari yoyote mbele yake kwani safari ya kwa mganga alienda kisirisiri tena kwa gari ambalo haikuwa la Ikulu. Sehemu ambayo huwaga anatumia saa moja tu sikio alionja raha ya kukaa kwenye foleni zilizopo ndani ya jiji hilo. Masaa 4 yalikatika akiwa njiani. Mumewe alianza kupiga simu, mtoto alikuwa anahitaji kumuona. Maswali kutoka kwa Bwana Zora hayakuwa mengi sana, lakini ingelikuwa bongo lazima ungeulizwa alikuwa kwa mchepuko gani ambao unamfanya asahau hata muda wa kurudi. Saa 2 usiku aliingia ndani kwake. Rais alikuwa amesharudi kwenye makazi yake. Alimkuta Ana akiwa anachezea game kwenye simu yake tu. Alimtazama na machozi yalishuka kwenye mashavu yake. Ana alimwona mama yake akilia kimya kimya, aliinua mikono yake kuashiria anataka kumkumbatia. Mommy, kwa nini unalia tena? Nimeshapona mbona? Aliongea Ana huku akiwa anamkumbatia mama yake ambaye alikuwa analia kwa uchungu. Mama alijitoa mikononi mwa mwanae na kukaa pembeni. Ana, kwa nini umemchagua yule mwanaume? Mama aliuliza na kumfanya Ana atazame upande wa pili. Alimshika bega, lakini Ana aliutoa mkono kwa mama yake na kulala akiangalia upande mwingine. Ana, Kule umekosa mwanaume yote ambaye atakufaa. Una elimu kubwa, umesoma kwenye chuo kikubwa sana, mwisho wa yote wewe ni princess. Baba yako ni kama mfalme na mimi hapa mama yako ni malkia kabisa wa hii nchi. Kwa nini unamchagua mwanaume ambaye hana maisha marefu, hana mbele wala nyuma, mtu tu? Kwa nini lakini? Hey, stop mama. Wewe ndo kusema yule ni mtu tu wewe, si ndio? Na kuuliza wewe ndo mtu wa kumsema yule mtu. Kwa nini ni mtu tu? Eh? Kaa kimya. Kaa kimya, mshenzi mkubwa wewe, nilikuwa naongea hapa. Sasa mama, kama ulikuwa unataka nikae kimya, ungekaa huko huko uongee peke yako huko. Ila mimi nakushangaa wewe. Baba yule pale ana kila kitu, lakini alikuwa wewe. Alikutoa kijijini kwenu kule, huna elimu ya kutosha, hauna chochote, lakini akakuoa. Leo hii tunaanza kumuita yule mtu tu. Hivi kwa nini maskini mnajua sana kuwabagua maskini wenzenu? Mr. Ladislaus. Aha, hapana bwana, tumehamia upande wa pili wa simulizi. Tuachane kabisa nao makelele. Mr. Ladislaus aliweka zile picha mezani kisha alishusha pumzi ndefu sana. Alikaa vizuri kwenye kiti chake na waziri alichukua zile picha na kuzirudisha ndani ya koti lake. Mr. Ladislaus bado alikuwa anawaza ni vipi waziri huyu alipata hizo picha. Okay, tutakubaliana kwa maandishi lakini Mr. Ladislaus aliamua kukubali tu kumgawia chochote kitu waziri huyo ambaye tayari alikuwa ameshagundua kila kitu kwenye mambo ya siri ya Mr. Ladislaus. Hakuna shida, ni wewe tu utakavyoamua tu. Hata kwa picha mimi nipo tayari kabisa. Kikubwa ni kwamba kwenye mpango wako na mimi nipate kitu siku ambapo utakapofanikiwa. Sawa, nyanyuka nikupeleke unapofanyika mpango wenyewe. Walinyanyuka na kwenda ndani ya nyumba yake hiyo. Ndani ya nyumba hiyo palikuwa pana choo cha siri ambacho kilitumika na Mr. Ladislaus peke yake. Aliingia kwenye choo hicho na kusukuma ukuta mmoja ambao ulikuwa mlango. Alipita hapo na kushuka chini kwenda kwenye vyumba ambavyo vilikuwa vipo chini ardhini. Walitembea kwenye kona kadhaa na mwisho wa siku walikutana na lango kubwa lilikuwa limeandikwa Arizona Land. Lilikuwa lango imara sana ambalo ilihitaji kiganja cha Mr. Ladislaus ili kuweza kukifungua. Aliweka kiganja chake kisha mlango huo wa kwanza ulifunguka. Walitembea tena hatua kadhaa wakakutana na lango jingine. Aliweka kiganja chake na mlango huo pia ukafunguka. Huko ndani watu walikuwa bize kuliko hata ubize wenyewe. Yaani ubize unasubiri jinsi watu walivyokuwa wako bize. Asilimia kubwa ya watu walikuwa bize kwenye kompyuta zao, wengine walikuwa bize ni watu ambao walikuwa wanahamisha mafaili pamoja na karatasi kutoka kwenye meza moja baada ya nyingine. Pia kulikuwa kuna wanaume kama sita ambao wanaonekana kuwa ni watu wa kazi haswa. Hapa wanafanya nini hapa? Waziri aliuliza baada ya kuona watu hao licha ya kuingia wao eneo hilo walikuwa bado wako bize kuliko chochote. Mr. Ladislaus alimtazama waziri kisha akatabasamu na kujikohoza hivi. Hii ni ndoto yangu, na kama mnavyoona bado siku 7 tu ndo zinazosoma pale kwenye ule ubao. Baada ya hapo ndoto yangu itatimia na mimi nitalala usingizi wa amani kabisa baada ya miaka mingi sana. Ndoto gani hiyo? Maisha yangu ndotoni yaligubikwa na huzuni pamoja na tabu zisizoisha kila kukicha. Machozi machoni mwangu, machozi yalikuwa yakauka kabisa machoni mwangu. Wakati mimi nalia, kuna watu walikuwa wanacheka na kufurahia maumivu yangu. Kwa hiyo ndo nalipa kisasi? Sio nalipa kisasi tu. Nataka Watanzania wote washiriki hichi kikombe. Kuanzia wale ambao walikuwa wananiumiza mimi mpaka familia zao, na Watanzania wote lazima wanywe kikombe hiki chenye uchachu na uchungu uliopitiliza. Unataka kufanya nini? Cha kwanza kabisa, naondoa pesa zote ambazo zipo kwenye mifumo ya mitandao kwa nchi nzima. Naanza kwenye simu za mikononi kwa mtu mmoja mmoja, kisha nitaenda kwenye akaunti za benki za mtu mmoja mmoja, kisha yatafuata makampuni makubwa, na baada ya hapo itafuata serikali. Kwenye serikali hapo tumeshaandaa madeni makubwa ambayo itayabeba na Watanzania mbona watajuta kuzaliwa ndani ya ardhi hii. Sasa kwa nini unafanya mpaka kwa watu wakati wewe unaonekana kwamba una kisasi na serikali na sio watu? Kwa sababu nikifanya kwa serikali peke yake watachukua pesa zote za wananchi na mimi itanibidi nirudi nyuma tena kuanza upya mpango wangu. Hivyo tukipiga tunapiga moja kwa moja. Utafanya hivyo kwa muda gani? Mwezi mmoja. No, usifanye hivyo. Watakufa watu wengi sana kwa njaa. Watakufa watu wengi sana kwenye mahospitali. Hey, utasababisha hata roho zisizokuwa na hatia kupotea. Let's do this. Kama kuna mtu unataka kulipiza kisasi, basi mimi nitakusaidia, ila huu mpango ni hatari sana. Unaongea kitu ambacho ukijui wewe.
Hebu twende huko hapa ukaone kazi ambavyo inavyokamilika kabisa. Wewe si umesema kwamba unataka kupata chochote? Mimi nitakupa pesa nyingi sana. Utaenda nchi yoyote unayoitaka na utaishi vizuri tu sana bila hata mtu yoyote kukubuguzi. Hapana. Huo mpango wako ni hatari sana. Hebu tukae chini kwanza tuzungumze. Mr. Ladislaus hakumsikiliza, alifungua mlango mwingine, waliingia kwenye chumba hicho ambacho kilikuwa ni maabara. Hapo ndipo waziri alipokutana na zile sura za madaktari wanne ambao alikuwa na picha zao ndani ya koti lake. Walishangaa kuona Mr. Ladislaus kaja na mgeni tena, alionekanika kwa macho tu alikuwa ni mtu kutoka serikalini. Waliacha kazi zao na kumsikiliza bosi wao. Hapa ni madaktari ambao nimewasomesha mimi kwa pesa nyingi sana nchini Cuba. Yeah. Hawa wamesoma Havana pale. Ni madaktari bingwa wa mambo ya vyakula na sumu zinazoweza kabisa kuhatarisha afya za binadamu. Wewe wa nini sasa? Na hauna hospitali wala hauna kituo chochote cha afya? Waziri aliuliza kwa hasira, lakini alitulizwa na kuambiwa kwamba ashushe sauti. Madaktari walicheka baada ya kugundua kwamba waziri alikuwa amepanic. Hapo wanatengeneza vyakula ambavyo nitakuwa nagawa watu kwa wiki mbili baada ya kuwanyong'onyesha tu raia wa nchi. Chakula gani kinatengenezwa maabara? Vyakula vya kawaida tu kama ambavyo wanakula majumbani. Ila hivi sasa vitaleta madhara baadaye sana. Madhara gani hayo? Baada ya mwaka mmoja watu wote watakao kuwa wamezaliwa watakuwa ni walemavu wa viungo, hasa macho. Tanzania itajaa watoto vipofu hapa. Hapo ndipo furaha yangu mimi itatimia. Najua mateso ambayo mtu kipofu anayoyapitia. Nilishawahi kuwekewa vitu kwenye macho yangu mwezi mzima, mbona nilipata moto? Haya mambo yote unapanga kuwafanyia binadamu wenzako? Tena ni kwa sababu tu ya watu wawili au watatu ambao walikuumiza tu kwa nyuma. Kwa nini sasa usiwe na moyo wa huruma? Achana na hizo kelele kwa sasa. Utachagua wewe kula neema ya nchi na mimi au kupambana na mimi nisitimize ndoto zangu ambazo zitaanza kutimia baada ya siku 5. Waziri alikosa cha kusema. Mambo yalikuwa ukingoni kabisa. Kila kitu kilikwenda sawa, kwani hata saini za makaratasi ya hapo zilikuwa za viongozi wa serikali. Mpaka saini ya rais ilikuwa inatumika. Wakati akiwa anatoka alikuwa hapo, alikuwa amejawa na mawazo sana. Kichwani alikuwa anawaza namna taharuki kubwa itakavyoweza kuwakumba Watanzania pale watakapoona pesa kwenye simu zao hamna. Pili, makampuni kupata hasara kubwa. Tatu, serikali yenyewe kutobakiwa na chochote huku ikiwa na deni kubwa sana ambalo watadaiwa. Nachowaza, lazima kuna mtu tu wa ngazi ya juu aliwahi kumuumiza huyo kiumbe huyo. Sio kwa ukatili wa aise. Waziri aliondoka na kwenda kwake akiwa na mawazo sana. Alipewa siku moja tu ya kurudisha jibu kwamba yuko tayari kuendelea na mpango huo au amekataa. Siku hiyo alishinda mbele ya laptop yake akiwa anatafuta taarifa ambazo alikuwa anapewa na wafanyakazi wake. Dr. Ladislaus alionekanika alikuwa ni mtoto aliyelelewa kwenye kituo kimoja cha kulea watoto yatima pale Magomeni Mikumi. Taarifa nyingine kuhusu kifo cha wazazi wake na ndugu zake hazikuwepo, kwani hata wale wenye kile kituo walikufa kifo cha ajabu sana. Hii nyumba ilikuwa kulelea watoto yatima, lakini kwa sasa hivi imebaki ikiwa haina kitu kwa kuwa kila mtu anaiogopa. Kwa nini anaiogopa? Kifo. Kifo kivipi? Watu 54 walikufa usingizini ndani ya nyumba hii hapa. Mpaka mlinzi alikufa hapo kwenye kiti chake. Na kuambia kwamba watu wote waliolala ndani ya hiyo nyumba usiku huo hakuna hata mmoja ambaye aliweza kabisa kuamka kwenye kitanda chake. Mama mmoja alisimulia mwisho wa kituo hicho ambacho kwa sasa hivi kiligeuka na kuwa jumba la ndege na popo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa ana ujasiri wa kuweza kuingia ndani ya nyumba hiyo. Stori za ajabu ajabu tu kuwa usiku kuna sauti za watu zilikuwa zinasikika, watu wakipiga kelele kuomba msaada zilikuwa zipo sana pale Magomeni. Hebu fikiria, mimi kila siku nalia tangu nimezaliwa mpaka nilipokuja kuwa mtu mzima na kuwa na akili zangu. Brother, lazima watu wote walie kama mimi nilivyokuwa nimelia huko nyuma. Nataka watu wagundue kwamba kipindi ambacho nchi nzima ilishangilia mimi nikilia mpaka nikazimia. Hebu fikiria, kila mtu anacheka kwa furaha, halafu wewe peke yako na mama yako mnalia tu mpaka mama yako anakufa kwa mawazo. Kama na wewe utachagua kunywa hicho kikombe, mimi sitakuzuia. Ila ni lazima tu niwanyweshe, japo najua kwamba ni kichungu na kwa nje kitakuwa na damu. Siku moja niliyokupa kaifikirie. Ukipata jibu njoo unipe. Ukiona hauwezi kuungana na mimi basi baki huko huko na mimi nitajua umechagua kunywa hichi kikombe. Waziri alichanganyikiwa. Alimtazama mkeo ambaye muda huo alikuwa kitandani akiwa na mtoto wake mdogo. Moyo wake uliingiwa na uoga sana. Kifo cha njaa Ni kama kifo cha kwenye maji. Mwili unaanza kuanza kupungua kutokana na kwamba haupati chakula cha kutosha. Mwili unaishiwa nguvu na baada ya hapo utakufa taratibu kabisa ukiwa umebaki mifupa mitupu. No way. Japo niliapa kabisa kuwa mzalendo kwa hili, lakini sasa acha tu nikubali kwenda upande wake. Kesho nitaenda kwake kumwambia kwamba nimechagua kwa upande wake. Waziri alipanda kitandani na kulala. Usingizi aliupata asubuhi kabisa, lakini usiku ule alikuwa anahesabu tu maua kwenye gypsum kule. Asubuhi ilifika, aliamka na kufanya mazoezi yake kama kawaida. Alitoka nje na mlinzi wake alipotaka kuingia ndani ya gari ili waweze kwenda wote, alikataa. Hakuhitaji kabisa kwenda na mlinzi alipokuwa anaenda nyumbani kwa Mr. Ladislaus. Dereva alikanyaga mafuta kwenda mpaka nyumbani kwa bosi yule. Alipofika tu leo, alikaribishwa ndani moja kwa moja. Walienda tena kule chini walikuwa wameenda jana. Nimekubali. Ya, hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa nataka kusikia. Tena unajua ningekushangaa, wenzako wameshachukua chao kabisa hapa na wameshaanza kuondoka nchini mapema sana. Mr. Ladislaus aliongea na kumshangaza sana waziri wa ulinzi. Alitoa mkataba ambao alitakiwa kusaini. Wakati akiwa na usoma soma pale, yaliletwa mabunda ya pesa ambayo hakuwahi kabisa kuyaona hata kabla, zilikuwa ni pesa nyingi sana. Ukisha saini tu hapo, unabeba hilo begi, unaondoka nalo, ni la kwako. Bwana we. Mr. Ladislaus anamwambia waziri ambaye alibaki akishangaa, jamaa alijaza ile pesa kwenye begi moja kubwa sana. Naomba nione majina ya viongozi wenzangu ambao wamekubali kabisa kufanya kama hiki ambacho ninachokifanya mimi. Ah, unadhani kwamba nakutania? Au nakuongeza cha kike? Hapana. Listi ya majina hii hapa. Wenzako wote mpaka kufika kesho wote watakuwa wameshaondoka nchini. Waziri wa ulinzi alipokea orodha hiyo na kuitazama kwa uchungu sana. 80% ya mawaziri walikuwa wamekubali kuchukua pesa na saini zao zilikuweko pale. Waziri alimtazama Mr. Ladislaus kwa jicho la chuki, kisha akaweka zile fomu za mawaziri wenzake pale mezani. Nataka kuthibitisha kama hichi kitu ni cha kweli, kinaweza kabisa kuwa cha kutengeneza hiki. Waziri aliongea kauli hiyo ambayo ilimshangaza sana Mr. Ladislaus. Alinyanyua simu yake na kumpigia waziri mmoja baada ya mwingine. Wote walikuwa wako nje ya nchi, tena wengine kwenye viwanja vikubwa vya ndege wakikimbia balaa zito la ombaomba huyo. Anadhani kwamba umeniamini sasa na sina sababu yoyote ya kuweza kuendelea tu kukulazimisha kukubali au eh? Mr. Ladislaus hakumaliza kuongea, waziri alibamiza meza kwa nguvu mpaka walinzi walishtuka na kuingia ndani ya chumba hicho. Nitakufa nikipambana na wewe. Sitaweza kabisa kuruhusu wewe uwafanyie hivyo Watanzania wenzangu mimi. Waliokimbia wache wakimbie, ila siku wakirudi hapa nitahakikisha kwamba wananyongwa na inakuwa ni funzo kwa viongozi wasaliti kama wao. Waziri wa ulinzi aliamua kuchomoa. Aliweka peni na karatasi za mkataba chini, alifungua mlango na kutoka. Siku zilikuwa zimebaki 3 tu. Omba omba anaenda kulizamisha taifa la Tanzania. Mambo yaliendaje? Bado tupo sehemu ya 10. Kutoa wasiwasi tu, tunaendelea na sehemu ya 10. Au sio bwana? Nitakujuza zaidi. Kama kutulia. Kauli ya Anna kwa mama yake ilimkata maini kabisa. Ni kweli rais alioa mwanamke wa hali ya chini kabisa. Ukoo aliotoka mama huyo ulikuwa ni mmoja kati ya ukoo wenye hali ya chini zaidi huku kijijini kwao Mataba. Bahati sana alizaliwa mrembo kama yeye, na rais alikuwa na jicho sana la kuweza kuiona dhahabu hata ikiwa kwenye tope. Alimwoa mama huyo, tukio lilikuwa kubwa, sio tu kwamba eti jamaa alikuwa ni maarufu nchini Zimbabwe, hapana. Mtu mwenye ukwasi alienda kuoa kwenye familia ya hadhi ya chini sana. Kitu kimoja alichokuwa nacho mama huyo, alikuwa na bahati sana. Jamaa alipoanza tu kugombea ngazi ya uongozi alikubalika na akawa anapita moja kwa moja mpaka na kuwa rais. Mungu alimlipa wema Bwana Zora. Katika wanawake wote ambao alikuwa nao, aliamua Mama Anna kuwa the first lady wa nchi. Mama alibaki kuwa ameganda, mdomo ulipatwa na kigugumizi. Alimtazama Anna, kuna kitu alitaka kusema lakini kilionekanika kinaishia kinywani mwake. Sema unachotaka kusema, unasita sita nini sasa? Anna aliuliza baada ya kuona mama yake anababaika sana kusema kitu. Anna, nitakachokuambia naomba usikasirike kwa kweli, ila naomba kabisa uniambie kama ukweli kabisa unaujua au haujui chochote kuhusu kitu nitakachokuambia mimi. Sema na kusikiliza. Unajua kama Jason ana nguvu za kichawi na siku zake za kuishi zinahesabika. Jason amebakisha miezi 5 tu ya kuishi na ile risasi kichwani mwake. Baada ya hapo atazima kama mshumaa tu unavyozimaga.
Wapi utaweka roho yako wewe? Utaweza maumivu ya kuondokewa na mume pengine siku chache tu baada tu ya ndoa? Nani ambaye atakubali kufunga ndoa na wewe kwa mara ya pili tena, akishajua kwamba ulishafunga ndoa na mwanaume mwingine? Ana mwanangu, hebu jifikirie tena, wewe bado mdogo sana. Una safari ndefu sana huko mbele. Tafuta tu mwanaume mwingine yoyote yule huko mbele. Mimi nipo tayari kabisa kumpokea, ila mwanaume ambaye ataleta maumivu kwenye moyo wako sipo tayari kabisa kukubalia kuoe. Umemaliza? Ana hebu fikiria baba yako anavyokupenda, alafu akijua ile jambo uone kwamba ni hatari kwake. Hili jambo unaniambia wewe, mimi najua tangu miaka 3 iliyopita. Nakumbuka usiku mmoja alisema hivi, maishani mwangu nimekutana na misukosuko mingi sana. Baada ya kupona kwenye kile kifo, niliapa kwamba nitapambana kuwafanya binadamu wasiteseke kutokana na binadamu wenzao. Kuna baadhi ya watu wenye pesa wamekuwa wakijitanua sana kwenye siti na kuwabana abiria wenzao tu, kwa muda mwingine kuwatupa kabisa nje ya basi wasiendelee kabisa na safari. Hawajali kama watu hao wana familia ambao inawategemea kwenye malipo ya nauli, pia kwenye kuwasaidia pindi safari hiyo itakapokuwa na magumu. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba kuna watu wenye pesa huwaga wanawaumiza masikini, hata wakati mwingine kuwaua kabisa na kuziacha familia zao zikiwa hazina misaada. Aliniambia kazi yake ni kuhakikisha kwamba mpango wa mtu mmoja ambaye anataka kuliingiza taifa la Tanzania kwenye umaskini ili lipotee hautimii akiwa bado yuko hai. Aliniambia kwamba licha ya mtu huyo kuwa na nguvu sana, lakini bado atahakikisha kwamba hawaingizi wa Tanzania kwenye jua kali lisilokuwa na kivuli cha kupumzika. Alinitajia hadi siku zake za kuishi zilizobaki. Bahati mbaya sana amekuwa kukutana na vikwazo vingi vizito ambavyo vimemfanya mpaka leo akawa ameshindwa kabisa kufikia malengo. Kwa hiyo najua kila kitu. Jiandae tu, ameshaenda kumaliza hiyo kazi huko Tanzania. Akirudi tu hapa analeta posa. Hata kama nitaishi naye wiki moja tu bado nitafurahi sana. Nitamwambia babako. Baba anajua, nimeshamwambia kila kitu. Hebu kaa pembeni hapa, acha kumsumbua mzee. Ana kazi kubwa sana kulitumikia taifa hili. Mama alichoka. Alijaribu kila mbinu, lakini moyo ukipenda waga huwezi kushindana nao kabisa hata ufanyaje. Aliamua kuacha kabisa maisha yaendelee. Maana tayari mtoto wake alishamwambia kwamba hakuna njia yoyote ambayo itaweza kabisa kumbadilisha akaweza kuachana na mpango wa kufunga ndoa na Jason. Kwenye gari walikuwa wamepanda watu wanne, yani Jason, Afande Jedi, Amerida pamoja na Zuberi. Usiku ulikuwa umeshaingia. Jason kutokana na uchovu aliokuwa nao alijikuta analala kwenye siti ya nyuma ya gari hiyo. Afande Jedi alichukua simu yake na kupiga selfie na mtu huyo akiwa amelala. Alipiga picha, lakini alipoitazama alishangaa sana kuona kwenye picha hiyo ametoka peke yake. Mara ya kwanza kuamini hicho kitu. Akajaribu tena, mambo yakawa vile vile. Mapigo ya moyo akaanza kumwenda mbio sana. Aliwahi kabisa kusikia majini ukiyapiga picha basi uwaga yatokee kwenye kamera. Alipojaribu kumpiga picha kwa kamera ya nyuma bado Jason hakuonekana kwenye picha hiyo. Alianza kusogea nyuma pembeni zaidi na ghafla mlango ulifunguka baada ya kugusa kwa uoga tu wakati akiwa anarudi nyuma. Gari ilikuwa ipo kwenye kasi sana, alichomoka lakini ghafla kadakwa mkono na Jason. Alikuwa ananing'inia tu akipiga kelele kuomba msaada. Kelele hizo zilimshtua kutoka kwenye usingizi mzito ambao alikuwa anaota. Amerida pamoja na Zuberi ambao walikuwa wamekaa mbele walicheka sana kuona mtu anaweza kupata usingizi mzito akaota na ndoto kwenye gari linalotembea kwa kasi kama hilo. Jason, Jason, amka, amka Jason, kuna kitu hapa nataka kuuliza. Jedi alimwamsha Jason ambaye alikuwa na koroma tu kabisa muda huo. Jason aliamka na baada ya kupitisha mikono yake usoni alijiweka sawa na kumsikiliza dada. Jason, nimeota ndoto napiga picha na wewe, lakini nashangaa kwenye picha natoka niko peke yangu. Hebu niambie, hii hapa ni ndoto ina maana gani labda? Jedi aliuliza huku akiwa anampa kitambaa Jason ajifute baada tu ya kuwa antiliko na jasho la kutosha. Simu yako iko wapi? Hii hapa. Jedi alimkabidhi simu hiyo na Jason alifungua kamera na kupiga picha kisha alimpatia simu yake. Jedi alishangaa sana. Alimtazama tena Jason ambaye alikuwa anaonekanika kuwa serious dakika mbili mbele baada ya kuamka kutoka usingizini. Jason, wewe ni binadamu kweli au ni jini? Swali hili lilimfanya Zuberi kufunga breki za ghafla sana. Wote wawili waligeuka nyuma na kushangaa haya maneno yametoka kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi kabisa. Mimi ni binadamu ila naweza kuikimbia kamera popote pale nionapo, japo waga na gharimu uhai wangu. Sijakuelewa na maisha nini? Okay, mara yangu kwanza nagundua hichi kitu.
Ni baada ya kuingia Dar es Salaam. Nilikutana na jamaa maarufu sana pale bandarini pale. Hey brother, unaweza kunisaidia kitu? Maana sina mtu wa kuweza kunisaidia kwa chochote kile ndani ya jiji. Mimi huyo nilimwambia mwanaume mmoja hivi aliyekuwa amekwenda hewani hivi. Na alikuwa na kipara kimoja hivi kinang'ara sana. Alionekanika likikoleza sana mafuta baada ya kutoka tu kunyoa. Ilikuwa jioni imefika, jua ilikuwa inaelekea kuzama. Nilishangaa kuingiwa na uoga. Sikujua hata ni wapi ambapo nitaenda kuanza maisha yangu. Alinitazama kwa muda kisha akatabasamu akaniambia kwamba nimfuate. Nilienda naye sehemu ya wazi kidogo hivi, ila hapakuwa na mtu isipokuwa kontena tu moja hivi kubwa, tena ilikuwa imekaa mbali mbali hivi. Sikiliza, naitwa Abdalla Heri, ila wengi hupenda kuniita Mkombozi. Sikia, mimi nina kampuni yangu hapa, nasajili kuli wa kubeba mizigo hapa bandarini. Kama wewe utakuwa hauna pa kulala, basi mimi nitakupatia sehemu ya kulala. Kuwa na amani kabisa, kazi yako wewe ni kubeba tu, ila kila kitu nitakuwa nakulipa mimi. Aliongea mzee huyo ambaye kwenye macho yake alionekanika wakuja sana. Nilimtazama sana na midomo yake na maneno yake alikuwa anatoka yanaonyesha kabisa wazi alikuwa anaongea kitu ambacho sio cha kweli. Kama upo tayari nikukabidhi tu chumba hapo Kigamboni wanapoishi wenzako. Kesho asubuhi utakuja na wenzako kufanya kazi hapa. Wewe mtu wa wapi, unatokea wapi wewe? Ai, umeshibashiba kweli yani. Hii hapa mbona kazi ndogo sana se mwanaume wa shoka kabisa kama wewe. Mwili jabali, ugunia lolote lile linateleza tu hapo mwanaume. Alinipamba kwa maneno lakini bado sikumjibu chochote kile. Alinishika mkono na tukaenda huko Kigamboni. Nilikuta vijana wengine wanne kwenye kila chumba, walikuwa wanalala watu wawili, hivyo mimi nikapewa chumba kingine cha tatu nikalale humo. Kilikuwa chumba kidogo sana ambacho hata hewa yenyewe ilikuwa inapita kwa tabu sana. Joto kali Dar es Salaam ndani ya kitanuli hicho kilifanya kwamba usiku ule nilale nikiwa niko sina hata nguo yoyote ile mwilini mwangu. Asubuhi saa 11 tayari tulikuwa tuko bandarini tunapakua mizigo. Tulifanya kazi mpaka saa 4, mizigo yote ilikuwa imeisha. Yule bwana alikuja na kushangaa, kazi hiyo ilikuwa imepangwa kufanyika siku nzima, ila kuongezeka kwangu tu tulifanya kazi ile ifanyike kwa masaa kadhaa tu. Bwana Kipara, naona umepata mtambo mpya hapa. Alisalimia mzee mmoja hivi ambaye alipita na makuli wake waliokuwa wanamfuata nyuma. Tulikuwa tunabeba mali za thamani ya juu sana, lakini hali zetu zilikuwa ziko duni sana. Niliamini kwamba punda hakuna ninachokipata licha ya kujituma sana kufikisha mzigo ukiwa uko salama. Pale mzee aligawa 5,000 tu, kisha huyo akatembea zake. Kwa mara ya kwanza nilikutana na pesa ya Tanzania ana kwa ana, sikujua hata ni kiasi gani. Siku zilienda haraka sana. Ghafla nilikata miezi 6 nikifanya kazi hapo bandarini. Mara kadhaa nilikuwa naenda Kariakoo kununua vitu mbalimbali, hasa kutokana na mavazi yangu kuchakaa sana kutokana na ile kazi. Watu wengi walikuwa wananishangaa namna ambavyo nilivyokuwa na mwili jumba, misuli ya kutosha, kama vile ningelikuwa na sura ngumu, basi ni lazima tu wangehisi kabisa mimi ni jambazi. Kiswahili nilishakizoea sasa, na nilishazoea kabisa maisha ya kawaida kabisa ya binadamu. Yale maisha ya mapigano na kukwepa kwepa risasi nilishaachana nayo kabisa. Siku moja niliamka na kufungua begi langu hivi, nikatoa kila kitu. Nilikutana na bahasha ambayo nilikuwa nimepewa na uo. Nilifungua na kukutana na Chinese yuan 100,000. Nilichukua simu yangu na kuangalia thamani yake kwa pesa za Tanzania, zilikuwa ni kama milioni 35. Kwa kuwa hali ya Tanzania nilikuwa nimeshaijua, niligundua pesa hizo naweza kabisa kuanzisha maisha sehemu nyingine tofauti kabisa na ile kazi ya kulipwa kila siku shilingi 5,000. Hesabu zangu zilikuwa nzuri kabisa kwenye ile milioni 35. Mimi nilitaka milioni 20 tu na 5. Milioni 5 nilipanga kumpa mzee Mkombozi, na milioni 5 nilipanga kuwapa washikaji zangu tu ambao tulikuwa tunafanya wote tu kuhaso pale bandarini. Kulipokucha nilivaa vizuri kabisa na kutoka kwenda mpaka bandarini. Nilikutana na Mkombozi, nikamvuta pembeni na kumwambia kila kitu kuhusu zile pesa. Alishangaa sana na meno yote yalikuwa yako nje. Nikamkabidhi ile bahasha na kwenda naye mpaka kwenye gari lake. Akanionyesha kila kitu kwenye gari lake. Mimi waga natembea na bastola. Majambazi wamekuwa ni wengi sana. Sasa kwa kuwa tunaenda kuchange pesa zote hizi hapa, wewe weka hiyo hapo bastola kiunoni. Majambazi wakitaka tu kuleta chokochoko, wewe unawasha moto, sisi tunatoweka. Yule mzee alinikabidhi bastola. Mimi kwa kuwa nilikuwa sijashika kifaa hicho siku nyingi sana, basi niliweka sawa kwa mtindo wa kuipachika.
Ha, kumbe ese unaweza kutumia hiyo? Aliniuliza mzee huyo huku akiwa anageuza gari. Sikumjibu chochote kile. Aliondoa gari na kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi sana, tulienda mpaka kwake. Alikuwa na nyumba kubwa sana maeneo ya Masaki kule. Alinikaribisha ndani hivi kama mheshimiwa. Yaani hapo ndipo nilipogundua kwamba ubinadamu kazi sana. Yaani mtu huyu huyu nipo naye pamoja miezi 6, lakini leo hii nimempa tu pesa ndo ananikumbuka kunipeleka mpaka kwake. Tuliingia ndani, mkiwa kaandaa chai kisha iliwekwa mezani pale, nikaandaliwa mgeni. Nilivuta kikombe kimoja kisha nilipokuwa nakipeleka mdomoni, ule mvuke wake ulinipa harufu fulani hivi niliyokuwa naifahamu vizuri sana. Ilikuwa ni dawa kali sana ya usingizi. Nilitabasamu na kuwatazama usoni mwao walivyokuwa wanasubiri nipige funda kadhaa tu ili nianze kulegea. Nilikunywa kikombe chote, kisha niliongeza na cha pili na cha tatu, kisha nikasimama na kunyoosha vizuri kabisa. Pale zionyesha stori za hapa na pale tu ili mimi nisinzie, lakini walikuwa wanafanya kitu ambacho hawakukijua kabisa. Mwili wangu dawa kama ile haiwezi kabisa kufanya kazi. Masaa mawili yalipita, nikaona kabisa kwamba wameitana chumbani. Walikaa kama dakika 5 hivi. Nikaona kabisa mzee huyo ametoka akiwa amevaa kanzu na ile bahasha nilikuwa nimempatia ilikuwa iko mkononi mwake. Aliniambia tuondoke, lakini alikuwa na sura serious sana safari hii. Tulipita maduka yote ya kubadilisha pesa, akanipeleka kwenye benki moja hivi iliyokuwa iko mbali kidogo na kwake. Aliingia ndani na kwenda kuzibadilisha zile pesa. Baada ya muda alitoka na kuja kunipanga pale nje. Ehe bwana wameishiwa bahasha za kaki humu ndani. Na zile pesa ni nyingi sana. Wacha basi nifike hapo nikachukue bahasha alafu nitakuja hapa. Kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba mzee huyu alikuwa ni muongo muongo tangu siku ya kwanza kabisa. Nilimkubalia na kujifanya mjinga. Alipoondoka tu pale na mimi niliondoka na kwenda kwenye jengo la pili. Nilisimama juu nikiwa namsubiri nione kama atarudi na hizo bahasha au la. Dakika mbili mbele alirudi pale akiwa kwenye defender ya polisi. Askari walishuka wakiwa na bunduki kabisa, walizunguka benki na kunisaka wakitoa tahadhari kwamba watu wote kulala chini, kwani palikuwa na jambazi mwenye silaha maeneo yale ya benki. Moja kwa moja niligundua kwamba walikuja pale kunikamata mimi. Nilimwonea huruma sana yule mzee. Nishajiapiza kabisa kwamba hakuna msaliti yote ambaye anaweza kupona kwenye mikono yangu mimi. Siku zake za kuishi zilikuwa zimeisha kiujumla yani. Nilishuka mpaka kwenye parking ya jengo hilo. Nilikuta pikipiki moja hivi ambayo nilifungua kwa uwezo wangu tu wa kucheza na vyombo vya usafiri. Nilipanda na safari ilikuwa ya kwenda nyumbani kwa tapeli huyo. Nilifika nikaanza na mlinzi wa geti hilo. Nilimbana miguu na kumtishia kumvunja miguu, aliomba sana kwamba nimsamehe. Nilienda ndani, nikamkuta mkewe. Aliponiona tu alishangaa sana. Niliwakamata wote, nikawaweka ndani, kisha nilikaa kumsubiri huyo mtu afike alafu nimfundishe maisha jinsi yalivyo. Yalipita masaa matatu, alifika nyumbani hapo akiwa na begi kubwa mgongoni. Mlinzi alifungua akaacha maagizo asiingie yote pale, huku akiwa anachomoa noti ya shilingi 10,000 na kumpa mlinzi huyo. Mimi nilikuwa niko ndani namsubiri. Za mwizi 40. Kuna wakati kifo waga tunakitafuta kwa nguvu sana kwa kuendekeza tamaa. Umeona bwana? Basi tuache kwa story hapo kwanza. Twende upande wa Ebo. Namkumbuka Ebo na Kali. Ebo alisogea mpaka alipokuwepo Kali. Tunakumbuka issue ya watu wawili eh? Kali alikuwa anajifanya kuwa muoga sana. Sijajua mbinu zote hizi alijifunzia wapi, ila tusubiri tuone tu huko mbele. Ebo aligundua hofu kubwa aliyokuwa nayo moyoni mwa Kali. Alimuita kwamba aingie ndani zaidi ya ukumbi huo, kulikuwa kuna chumba cha faragha hivi. Walienda wakaingia na kukaa peke yao. Ebo alitoa laptop yake kwenye begi lake. Ilikuwa ni laptop yenye uwezo mkubwa sana na ilionekanika kwamba ni ya gharama kubwa sana. Ebo alifanya maujuzi yake pale kwenye laptop yake, kisha alimgeukia Kali ambaye alikuwa bado anatetemeka tu kwa hofu kubwa ambayo alikuwa anaigiza tu kama vile alikuwa nayo. Ebo alitoa sigara kubwa kisha akamtupia kiberiti cha gesi Kali. Kali alikiokota kisha akamwashia sigara yake. Alivuta ndani moshi na kutoa kisha akampulizia moshi usoni. Kali alijifanya kuchanganyikiwa zaidi. Alafu sikujua kama eti utakuwa ni dogodogo kama ulivyo yani. Imekuwaje umekuwa bilionea kwenye umri kama huo? Aliuliza Ebo akiendelea tu kujifanya kama vile kuna kitu anakifanya pale kwenye kompyuta. Kumbe alikuwa anawatumia message marafiki zake kuambia kwamba ameokota boya moja hivi na muda si mrefu atamthibitishia kwamba dunia sio mbaya ila walimwengu ndo wabaya. Ebo Alishaamini kwamba mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mgeni wa matukio ya wizi pamoja na utapeli. Alienda kufunga mlango kisha funguo aliweka kwenye begi lake. Akachomoa bastola na kuiweka juu ya meza. Aligeuza laptop upande wa Kari na kumwambia kwamba aweke password ambayo itamfanya akaunti hiyo iweze kufunguka. Unakataa kuweka password, unataka kufa. Halafu hizi pesa uziache, au sio? Ebo aliuliza huku akiwa anamkodolea macho Kali ambaye kwa sasa hakuonekanika kuwa na hofu kama mwanzo. Nitakuua mbwa wewe. Weka password haraka, mimi nataka kuondoka hapa. Siwezi kabisa kupoteza muda mrefu kwenye kumkamua tu ng'ombe kama wewe. Hebu fanya haraka kabla sija kumwaga damu badala ya maziwa wewe. Ebo alifoka, lakini Kali alitikisa kichwa kuashiria kwamba hata haiwezekani. Kari aliweka magazine mezani na kumshangaza Ebo. Alijaribu kufyatua risasi, bunduki ilikuwa ni tupu, haina chochote ndani yake. Aliizoa ile magazine na kuipachika kwenye bastola yake, akafyatua risasi, magazine ilikuwa iko tupu. Na sasa Kali aliweka risasi 6 mezani. Alipotaka kushika risasi hata moja, Kali alichoma bastola yake na chap akafyatua risasi ambayo ilitoboa sikio la Ebo. Hakuamini. Aliposhika na kugundua risasi ile imepita hapo, aise. Kali alimtazama Ebo wakati akiwa anataka kuanza kulia, kisha akatangulia kumcheka. Ebo alitupa bastola yake pembeni, kisha alitaka kuisukuma meza ili ambane ukutani Kali, lakini hakuwa na nguvu hata kidogo ambazo angeweza kabisa kuisogeza meza hiyo upande wa Kali. Alijibetona kuzunguka juu ya meza hiyo ili ampige Kali mateke, alimkosa. Alafu alijikuta akiwa amezunguka na kichwa kikadakwa kwenye mikono ya kiumbe huyo hapo. Ebo alitaka kujitikisa lakini ilishindikana kabisa. Alipigwa ngumi moja kali kabisa ya kisogoni. Alipojitikisa tena alitandikwa ngumi nyingine ambayo ilimfanya apoteze fahamu kabisa kabisa yani. Alikuja kuzinduka akiwa yuko ndani ya chumba ambacho mbele yake kulikuwa na skrini kubwa sana. Alipofikisha macho yake na kutazama vizuri, ilikuwa ni akaunti yake. Akiba ilisoma shilingi milioni 1 tu. Hakuamini, aligeuka kulia na kushoto kama kuna mtu, lakini hapakuwa na mtu yoyote yule ndani ya chumba hicho. Alianza kupiga kelele akitaka kufunguliwa. Taa zilizimwa na mwanga uliobaki ulikuwa ni wa ile skrini tu ambayo ilikuwa mbele yake. Ghafla Kelly alijitokeza kwenye ile skrini, alimpungia mkono kuashiria anamsalimia. Ebo alikasirika sana. Alipiga kelele ambazo zilimfanya Kali kuondoka kwenye ile video call ambayo alikuwa anataka kuongea na Ebo. Ghafla mlango ulifunguliwa na Kali aliingia kwenye chumba hicho. Ebo hakuuliza, alinyanyua kiti hicho cha chuma na kumtupia Kali huko. Kali alikidaka kisha alikaa kwenye hicho kiti. Ebo alikuja na teke kali kweli kweli kutaka kumdondosha jamaa pale kwenye kile kiti, lakini alijikuta amedunda na kudondoka chini. Keri alikuwa na nguvu sio za kawaida. Alimnyanyua pale chini yule kijana kisha alimpiga kwa nguvu kwa mikono miwili. Ebo alienda kujibamiza ukutani na kudondoka chini. Alitamani kunyanyuka lakini ilishindikana kabisa. Alijaribu tena, ilishindikana zaidi na zaidi. Sikiliza, mimi sina shida ya kuwa kijana mdogo kama wewe. Nadhani kabisa kwamba kipaji chako kinaweza kabisa kutusaidia kwenye mapambano huko mbele. Ule pale ni mlango, utaweka alama yako ya kidole gumba hivi, patafunguka. Muda ambao utajisikia kwenda kulala utalala tu mule, kuna kila kitu yani. Ila kesho mchana unaanza kazi ambayo nadhani kabisa itatusaidia sisi wote. Kari alifunga mlango na kwenda zake. Ebo hakuwahi kabisa kupata maumivu makali kama yale. Ni siku nyingi sana alikuwa hajataja neno mama, ila leo alitaja jina hilo. Mwili mzima ulikuwa na maumivu makali sana. Nisipokufa leo, sifi leo alitukana jamaa. Ebo alijisemea huku akiwa anajaribu kujinyosha tu pale chini alipokuwa amelala. Hakika aliona dunia chungu. Akili yake haikuwaza tena pesa yote ambayo alikuwa ameipoteza. Alikuwa anawaza namna gani anaweza kuamka hapo akaingia kwenye kile chumba ambacho aliambiwa kwamba anaweza kwenda kupumzika. Muda ulienda, lakini alijikuta akiwa amelala pale pale. Asubuhi kulipokucha, Kale aliingia na kumkuta Ebo akiwa anakoroma pale pale chini. Alichukua dawa yenye harufu kali sana, alimnusisha puani na mara moja alifumbua macho na kunyanyuka kwa mshtuko wa harufu hiyo. Mgongo bado ulikuwa unamuuma sana. Alipoinuka na kumuona Keri akiwa ameshika kile kiti cha chuma, alichanganyikiwa sana. Dah kaka, hebu naomba tu usinipige tena. Yaani kama kazi yako mimi nitaifanya tu mkuu.
Ebo alinyosha mikono juu. Alikutana na chuma chenyewe kabisa. Aliwekwa kwenye kiti na kukaribishwa kae kama mheshimiwa. Alikaa na kungoja kabisa maelekezo kutoka kwa Kari. Utanisubiri hapa na kikao na watu, nitarudi baada ya risali moja kutimia. Sawa kaka, ila tu nina njaa sana hapa mdogo wako. Naomba kabisa japo hata maji tu, nitakufa kufanya kazi bila kula. Jana nilikwambia ndani ya kile chumba kuna kila kitu. Naenda tu kale kule na kupumzika pia. Sisi tukimaliza kikao ni kazi mpaka kukucha yani. Kari aliondoka na kumwacha Ebo akiwa haamini kwa kile alichokuwa anaambiwa. Alienda kwenye hiko chumba, kilikuwa ni kikubwa na kina kila kitu ndani yake kinachoweza kusapoti maisha ya mwanaume. Haraka sana alifakamia matunda aliyoyakuta ndani ya chumba hicho, alikula mpaka tumbo likasema basi. Ukisikia mtu kaanza maisha mapya ndo haya sasa. Du. Yaani nafugwa ndani tu, tena chumba hakina hata dirisha. Ebo aliwaza na kujitupa kitandani. Alikaa kuwaza namna maisha yake yalivyoenda kasi tangu alipoiona akaunti ya Kali ikiwa na bilioni 10 zimezubaa tu mpaka sasa kawekwa ndani, hana ujanja wowote ule wa kutoka eneo hilo. Kwa hakika masaa yalikuwa yamekimbia sana. Tukienda upande wa waziri wa ulinzi, alipotoka nyumbani kwa Mr. Ladislaus alienda mpaka nyumbani kwake. Simu yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuanza na waziri wa ardhi ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Waliongea vizuri hapo mwanzo, lakini shida ilikuja pale jamaa alipotaka kujua mwenzake huyo alikuwa wapi kwa wakati huo. Mbona umenikazania tu, kwani mkuu kaniulizia tu kwenye vikao vyenu? Waziri wa ardhi aliuliza na kumfanya waziri wa ulinzi kuwa na mashaka na mtu huyo. Wewe niambie tu kwa wapi hivi sasa? Bwana wewe sio bosi bwana. Hivyo maswali kama hayo mimi sihitaji kabisa kutoka kwako. Halafu hii simu iwe ni ya mwisho kabisa. Kama utakuwa unaniuliza niko wapi, niko wapi tu, mimi sio mke wako, sawa? Jamaa alikata simu. Alishangaa na kuishiwa nguvu. Alijaribu kwa wengine lakini na wao pia majibu yalikuwa ni majibu ya hovyo sana. Alijaribu kupiga simu ya rais, iliita muda mrefu sana bila matumaini ya kupokelewa. Sasa ni muda wa kuweza kuingiza vijana wangu kazini. Waziri alijisemea kitu kimoyomoyo. Alinyanyua simu na kumpigia mtu wa kwanza, alikuwa ni Frank. Alimpa maagizo ya kufika nyumbani hapo mapema sana. Simu ya pili ilikwenda kwa Lydia na mumewe Kali. Walitakiwa kufika haraka sana kwenye kikao hicho. Simu ya tatu ilikuwa ni kwa Dr. Mwende na kijana wake Masai. Walitakiwa kufika nyumbani hapo. Hii kwake ilikuwa ni timu ya ushindi na aliamini kwamba inaweza kumpatia mafanikio kwenye kupambana na Mr. Ladislaus. Makubwa. Hivi unakumbuka kwamba Kali anamfanyia kazi Mr. Ladislaus sasa hivi ya kuweza kurudisha zile pesa kutoka kwa Bwana Ebo? Alafu tena ndio huyo mtu wa waziri tena wa ulinzi. Alafu waziri wa ulinzi anataka kumfanya kumnyosha Mr. Ladislaus. Au ndio maana ndio anasema kwamba mtu anayefanya kazi za ujambazi anafanya kuangalia pesa, kwamba yani Bwana Kali ataangalia kama huyu waziri ana dau kubwa kuliko Mr. Ladislaus, basi anamfanyia kazi anageuka. Sijui. Ngoja tuendelee kwanza. Wa kwanza kufika nyumbani hapo alikuwa ni Frank, na hao wengine walifika baada ya hapo. Walimkuta tayari waziri ameshaandika ajenda muhimu kabisa za siku kwenye ule ubao. Wote walikuwa na mshtuko mkubwa kuona siku zilizobaki zilikuwa ni mbili tu, siku ya tatu usiku tukio hilo lilikuwa linaenda kutokea. Ina maana usalama wa taifa wanafanya kazi gani mpaka leo hii hawajagundua hichi kitu? Redia aliuliza huku akiwa anafungua kompyuta yake. Ulikuwa ni muda wake wa kuongea sasa. Ukiachana na uzuri aliokuwa nao dada huyo, pia Tanzania ilikuwa ina vichwa viwili tu ambavyo vinaweza kushindana kwenye anga hizi hapa za udukuzi. Dr. Ladislaus pamoja na Lydia tu. Hawa ndio walikuwa ni watu wawili ambao wanaweza kuingilia mifumo yoyote ya kibenki na miamala ya simu. Hebu naombeni mkae kimya kabisa muone mchezo huu hapa ulivyoanza kuchezwa na sisi tukawa ni watazamaji tu. Agosti 7 mwaka 2008 jijini Monaco kwenye hoteli moja inayoitwa Peurit kulikuwa kuna kikao cha muda mrefu juu ya mtu ambaye alitaka kutimiza ndoto zake kwa muda mrefu na genge moja kubwa la wahuni. Genge hilo lilikuwa na Mtanzania ambaye alikuwa anatamani sana kurudi nyumbani ila hakuwa na jinsi, kwani alishawahi kuiba huko nyuma, hivyo alikuwa anatafutwa sana. Basi baada ya makubaliano, yule kijana mwenye ndoto alilipa pesa nyingi sana na kumnunua kijana ambaye alikuwa amefanana kwa kila kitu kasoro akili. Huyu mwenye ndoto zake alikuwa ana elimu kubwa ya udaktari na mwingine alikuwa hana elimu kabisa.
Huyu mwenye ndoto ndio Dr. Ladislaus au mwite Mr. Ladislaus kama wengi wanavyomjua. Huyu mwingine jina lake halisi halijapatikana kabisa mpaka leo. Kuanzia siku hiyo walikuwa ni watu wawili ambao wanaishi kwenye sura moja. Hakuna upasuaji wala kubadilisha sura kwa mmoja kati yao wala nini. Walikuja kama walivyo. Miaka yote hiyo alikuwa anatafuta namna ya kuweza kuingiza Tanzania kwenye ukata ambao utamfanya kila mtu kudondosha machozi. Kazi hii ndio ambayo ilimfanya akamwacha yule jamaa mwingine, akamuoa mkewe na akawa anaishi naye kama mkewe. Shida ilikuja pale Dr. Ladislaus feki hakuwa na uwezo wa kuzalisha, hivyo Frank wakati akizani kwamba anamwibia rafiki yake, kumbe ule ulikuwa ni mpango wa watu wawili. Baada ya miaka mingi sana Frank alianza kuwaharibu wale watoto kwa kuwazoesha madawa ya kulevya. Hakujua kama alikuwa anaharibu watoto wake mwenyewe. Hey, wait, wait. What did you say there? Akimaanisha kwamba unasemaje hapo? Frank alikuja juu, hakutaka kuamini kuwa kile alichokisema Lydia kilikuwa ni chenyewe haswa. Waziri wa ulinzi alimwambia akae chini, maana hawana muda, wana siku mbili tu ambazo zinatakiwa zitumike kuweza kumzuia mtu huyo. Ya, watoto mapacha ilikuwa ni damu yako. Dr. Ladislaus anajua sana kutumia rasilimali watu. Wakati makaburi ya watoto pamoja na mkewe yakiwa yako pale Kinondoni, watu hawa bado wapo hai na wapo ndani ya mpango huu hapa wa kuizamisha Tanzania. Matukio makubwa matatu ambayo yalifanywa na Dr. Ladislaus halisi kabisa mpaka leo hayawezi kabisa kusaulika ni kuweza kuaminisha usalama wa taifa kwamba yeye alikufa Ufaransa na huyu wa sasa ni mtu mwingine. Tukio la pili ni lile la kufanya upasuaji, wakijua kwamba sio mwenyewe, na hata alipofanikiwa waliamini kwamba anabahatisha. Tukio la tatu na la hatari zaidi ni ile ambalo limezaa haya yote, kuweza kukomba siri zote za benki kuu kupitia trick ya kuwa ombaomba. Ukimya ulipita wakati Lydia akionyesha picha za ombaomba huyo ambazo zilipatikana baada tu ya dada huyo kumchimbua mtu huyo mpaka mwisho. Picha zilionyesha wazi namna hata ambavyo Frenki alikuwa anakutana na watu wawili tofauti, lakini alikuwa anashindwa kugundua kitu kama hicho. Frank alishangaa sana, hakuamini alichokuwa anakiona. Watu hao walikuwa ni watu wawili tofauti, tena picha za watu hao wawili walikuwa wamefika wote kwa pamoja kwenye ile siku ambayo Frank alikuwa anataka kukabidhiwa ile kampuni. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza Dr. Ladislaus kuja hadharani akiwa pamoja na huyu mtu ambaye anamtumia kama kivuli. Hapa yeye ni huyu hapa ambaye alikuwa amevaa kilemba kikubwa na kujiwekea sharubu nyingi na ndevu. Alikuja kwa sababu moja tu, alitaka kuhakikisha ile sherehe inaharibika na baada ya hapo angeiendesha yeye kupitia watu wake ambao walikuwa wako ndani ya kampuni tayari. Ni mara moja tu amenusurika kufa, na kama angefanikiwa kumuua basi ilikuwa ni bahati kwetu sisi sote. Hii ilikuwa ni ile siku ambayo alipigwa kule gerezani mpaka akapoteza fahamu. Yule ndiye alikuwa anatakiwa kufa na sio mwingine yule ambaye hajui chochote kile mpaka hapa. Yupi hajui chochote kile? Yule ambaye alimnunua nchini Ufaransa. Mpaka huu mpango umekamilika, hii ina maana kwamba mtu huyu amefanikisha mpango wake kwa muda mrefu sana. Walichoka sana, hawakuamini kama Dr. Ladislaus alikuwa ndio mchezaji wa huu mchezo mzima. Picha ndo linaanza. Wapambanaji wote walikuwa hawajui nani wanapambana naye. Basi sawa. Mpaka kufikia hapo sina la ziada ndani ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Unaona bwana? Tuna Kali, tuna Ebo. Sawa? Tuna Jason na kikosi chake wako njiani na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya huu mpango kustopisha usiweze kufanyika. Unaambiwa kwamba Jason kapanga kutoka Zimbabwe kuja kustopisha huu mpango, na unaambiwa kwamba zimebaki siku 3. Mtu mmoja anayepambana naye kumbe alikuwa hamjui mpaka leo. Ndio Lydia anawafumbua kwamba mtu fulani ndio yeye. Mnayepambana naye sio, japo anaonekana kama yeye. Bwana we. Usikose msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, Omba Omba wa Daraja la Salenda. Lakini inaonekana Omba Omba alifanyiwa kitu huko mwanzo, sijui ni wapi alifanyiwa kitu gani mpaka anaamua kutaka kuadhibu taifa zima. Alifanyiwa nini? Majibu tunayapata katika msimu wa pili. Hayo na mengine mengi mapya ambayo hujapata kuyasikia nitakujuza ndani ya msimu wa pili. Mimi director Weni, asante kwa Juji Daktari Kumbuka kwamba ukiingia ndani ya SMix app sasa hivi unakuta msimu wa pili mwanzo mpaka mwisho, na inakuwa ndio mwisho wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Omba Omba la Jela SALENDA. Kama unatumia iPhone hatukunyimi burudani. Tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie msimu wa pili kwa uzuri kabisa. Uendelee kupata burudani safi kabisa kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Kumbuka mwisho wa simulizi hii itakuwa inaandaliwa simulizi ambayo inaitwa Kama Nikifa. Kwa ufupi tu story ni kwamba bwana mdogo mmoja aliyezaliwa katika familia ya kimaskini sana, akiwa na maisha magumu sana, anapoteza wazazi wake. Sawa eh? Ndugu wote wanachukua zile mali za wazazi wake ndogo zilizokuwepo, alafu wanatimka na kumwacha dogo mtaani. Wanakuambia ukifanikiwa ndugu waga wanakuja kutoka hata usiku kujua. Ndio wanakuambia kwamba huna ndugu wachache hivyo, tafuta pesa, ukipata pesa utajua ndugu zako wewe. Sasa dogo alifanikiwa mwisho wa siku na akaandika waraka kwamba kama nikifa. Aliandika kitu gani? Basi ndio ile story pale. Kwa tangu anazaliwa na maisha na magumu yote aliyoyapitia tutapata ndani ya simulizi hiyo tamu kweli kweli. Alafu baada ya hapo ndipo tutakapoweza kujua baada ya kufa alikuwa amesema kwamba nini kifanyike, na kama alikufa kweli nini kilitokea baada ya kufa, ni kile alicho kama kiandika au ilikuwaje. Tukutane ndani ya simulizi hiyo mpya kabisa, itakuwa inaitwa Kama Nikifa. Na kukumbusha tu kwamba mtunzi wa simulizi hiyo ni bwana mmoja wa kuitwa Heli Mpiri au mwite Silent Killer. Aliandika simulizi Bora Ungesema na aliandika simulizi Bora Nife. Check hizo simulizi ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, na mjaja maana uwezo gani. Ni mzee wa kuandika simulizi za comedy, yani simulizi fulani zinachekesha kichizi yani. Tukutane huko tuvunje mbavu. Ni ndani ya Kama Nikifa. Ciao.